Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan siku ya leo amefanya uzinduzi wa The Royal Tour katika jiji la Arusha katika ukumbi wa AICC, ambapo uzinduzi huu umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na wadau wa sekta ya utalii nchini. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema uzinduzi wa filamu ya Tanzania The Royal Tour umewavutia watu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania kutaka kufika nchini kwa lengo la kutembea na wengine kuishi. Amesema hayo na ni miongoni mwa watu ambao amewataja ni baba mzazi wa mwanamuziki maarufu nchini Marekani Robyn Rihanna, maarufu kama Rihanna, baba huyo aitwaye Ronald Fenty, ambaye amesema pindi atakapostaafu amepanga kwenda kuishi visiwani Zanzibar.
Kuanzia Marekani ambako uzinduzi umefanyika kwa mara ya kwanza New York na baadaye Los Angeles. Jambo zuri ni kwamba kula ambako tulikutarajia mapokezi yameenda vizuri na tuna ahadi kubwa nyingi za kupata watalii, wawekezaji na wafanyabiashara na watu ambao kwa dhati kabisa wameipenda Tanzania. Tulipata bahati ya kukutana na baba mzazi wa Rihanna, yule msanii maarufu. Yeye kasema wazi kabisa kwamba akishastaafu anakwenda zake kuishi Zanzibar. Sasa haya ni matokeo makubwa sana ya hii filamu na matarajio ni kwamba wengine wengi wakubwa na wa viwango mbalimbali watakuja nchini kwetu na tutaweza kufikia kila ambacho sisi tulikuwa tumekikusudia.
Vilevile Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shukurani kwa wafanyabiashara wote waliochangia uzalishaji wa filamu ya Royal Tour yenye lengo la kutangaza vivutio vilivyopo nchini Tanzania. Rais Samia ametoa shukrani hizo wakati akizungumza baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo baada ya leo atashiriki uzinduzi wa filamu hiyo. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.